Halo. Sawa, nivumilie kidogo na kazi mkononi.
Nimetoka kidogo, nimetoka kidogo lakini nimeshamaliza.
Halo. Halo. Wala vipi hali? Salama, ungenivumilia kidogo kama dakika 7 8. Hadi dakika 5 mstari umekataa kuchora wote. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa kununua kipimo kingine tuthibitishe. Kama hakuna tuvumilie hiyo dakika 5 zingine.
Kama mlango umeacha wazi.
Halo kamanda. Safi mkuu bwana. Hapa tumemaliza kufungua na hisi hapa tunaweza tukakamilisha kesho asubuhi kuja kufunga mkuu. Tutapambana na usiku tuweze kuassemble. Mungu akipenda asubuhi tunafunga. Pole sana. Yaani tutapambana kufunga mpaka usiku. Mimi nitafanya kazi mpaka usiku. Ina maana asubuhi ndio ibidi madogo aweze kufunga. Ilikuwa ni ngumu sana kwenye kufungua hapa. Haina shaka. Wala haina shaka mkuu, kuwa na amani. Wala haina shida. Yaani nitapambana usiku, siwezi kuahidi uongo. Asubuhi nitapambana usiku, asubuhi madogo amke hapa kufunga kwenye frame. Haya kamanda.
Kuna swali lolote? Halo. Nzuri, hali yako? Salama.
Halo kamanda, kuna swali lolote hapo?
Ungenipa dakika kama 10
Mm.
ingekuwa vizuri.
Nasubiria kwa ajili ya marejesho. Mm.
Tumrejeshe basi.
Sawa.
Hizo ni ripoti tu daktari ya majibu yetu kulingana na kipimo chetu cha juzi bwana kuchopima, kwa tupate majibu tu tena sasa hivi basi.
Kwa hizi siku tano tano ambazo umetugea, majibu nayo wewe ndio utugee daktari.
Ndio. Sasa ulikuwa message.
Mi nadhani ushauri wangu nilikupa siku 15, kwa maana siku 5 za kwanza, za pili na za tatu ambazo zitakuwa za mwisho.
Sawa sawa.
Ushauri wangu kwangu mimi, ungeongeza maji tu, kunywa maji ya kutosha, lakini unaweza ukatizama katika vipimo vingine, afya yako inaendelea vipi. Mi kama nitakuwa nimebakiwa na tatizo kwako, itakuwa ni 5%, na kama utakunywa maji kwa wingi, wiki inayokuja tutaimaliza. Kwa hiyo nimepeleka kipimo mpaka dakika 15, nukta ni ile ile moja tu.